Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Inahofiwa zaidi ya watu 200 wamezama baada ya boti mbili kuzama kwenye pwani ya Libya. Mbali na vita vya kila leo, tatizo la uhaba wa fedha za kigeni sasa watikisa uchumi wa Sudan Kusini. Afghanistan yashikwa na wasiwasi wa vikosi vyake vya usalama baada ya majeshi ya NATO nchini humo kuondoka. Katika michezo, mwanariadha wa Uholanzi awashinda wa Jamaika katika fainali ya kinadada ya mita 200 mjini Beijing. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Wakati ilidhaniwa kuwa mambo ni shwari kwa idadi ya watu wanaokufa wakijaribu kuvuka kuingia bara Ulaya, msiba mwingine umejitokeza. Zaidi ya watu 200 inahofiwa wamezama baharini baada ya boti zao kupinduka nje kidogo ya pwani ya Libya jana usiku. Mashua hizo mbili zilizama punde baada ya kuondoka Zuwara, kituo muhimu cha bandari muhimu kwa watu wanaotarajiwa kufika Italia. Itakumbukwa kuwa siku mbili zilizopita maiti za watu 51 ziligunduliwa ndani ya meli ndogo nje kidogo ya pwani ya Libya. Umoja wa Mataifa unasema takriban watu 2500 wamepoteza maisha yao wakati wakijaribu kuvuka bahari ya Mediterranean. Debula kwa Bagira anatuarifu zaidi.
Maelfu ya wanaume, wanawake na watoto wanatafuta mahala salama pa kujitafutia maisha na huondoka kutoka fukwe za Libya kila wiki. Lakini hivi ndivyo baadhi yao hurejeshwa. Matumaini na ndoto yamefifia na maisha yaliyokatishwa ghafla. Ukiukaji wa sheria uliokita mizizi unazidi kukita Libya kwa ajili ya watu wanaosafirisha watu kimagendo, ambapo maelfu ya watu wanasafirishwa kupitia bahari ya Mediterranean. Niger na Sudan ndo njia wengi wanaoitumia kutoka Afrika kuelekea Libya, na baadhi ya watu wamesema nchi hizo zinatakiwa kuwajibika. Hawa manusura ni baadhi ya wale wachache waliookolewa kutoka boti hili lililozama. Walipelekwa katika kambi ya wakimbizi mjini Zuwara na wengine wamehifadhiwa katika vituo maalum mji mwingine.
نحن يعني انجبرنا
Boti lilikuwa katika hali mbaya na watu walikufa.
الطريق هذا طريق الموت اسمه، هذا اسمه صار البحر الأبيض، القبر الأبيض المتوسط، القبر الأبيض المتوسط صار اسمه هذا البحر.
Walibya walituokoa. Tumelazimishwa kutumia njia hii inaitwa njia ya mauti. Sasa inaitwa kaburi la Mediterranean.
Askari wa usalama baharini na wafanyakazi wa kutoa misaada wamekaa karibu kutwa nzima wakiopoa maiti kutoka baharini. Afisa mmoja amesema watu kama 100 wamekufa na wengine 150 wameokolewa. Wengine hawajulikani waliko na inadhaniwa huenda wamekufa. Debula Kawagira, BBC.
Na kufika mwisho wa mwaka uliopita, Ulaya ilikuwa imepokea wakimbizi milioni 1.5. Mataifa yaliyoendelea yanawapa hifadhi wakimbizi milioni 17.5. Mfano, Ethiopia inawahudumia wakimbizi 650,000. Na nchini Kenya kuna wahamiaji zaidi ya nusu milioni. Na pamoja nami hapa basi studio ni Alex Mvuka Ntunga kutoka shirika la Migrant Help hapa Uingereza. Asili yake ni Mkongomani, lakini sasa anawasaidia wahamiaji wapya wanaoingia hapa Uingereza kupitia shirika la Migrant Help. Karibu sana Alex.
Asante sana.
We ni raia wa hapa Uingereza na ulikuja hapa kama mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuelezee shida ya uhamiaji unaionaje hapa Ulaya?
Shida ya uhamiaji inakuwa kama maslahi ya kisiasa kweli kabisa, na inasikitisha kwa sababu inakuwa wasiwasi ya wananchi, na haingepashwa kuwa shida kabisa kwa sababu Ulaya ina shida nyingi kushinda kama umeongea. Namba watu wanakuja, wahamiaji wanakuja Ulaya ni wadogo sana. Lakini inakuwa kitu inaongelewa kwa watu wa habari, inaongelewa kwa watu wa siasa, na inatoa ule ubinadamu wahamiaji wanakuwa kama wanyama, wanawaita majina, lakini hawajua kama nyuma hiyo majina ni watu kabisa wanahama, wanatoka kwa nchi zimepata shida, nchi kama Libya, nchi kama Somalia na Nigeria. Hizo ni nchi zimepata shida kubwa sana.
Lakini kama unavyosema, ulivyotaja mwenyewe, mjadala umekuwa mkubwa sana na Ulaya peke yake inapokea 5% tu kati ya milioni 20 za wakimbizi wote. Afrika 29%, na si aghlabu kasikia Afrika ikilalamika. Unahisi kwa nini Ulaya wanalalamika sana? Wafanye nini ili kutatua?
Kitu ya kwanza ni kutatua sababu ya uhamiaji. Hiyo ni kitu ya kwanza ya kujua. Na kuna kitu ingine ya kukuza maadili ya wema na ubinadamu. Hiyo ni kitu nakosa kabisa kwa jamii ya Ulaya. Kwa sababu mimi na comparison na Afrika, nchi za Afrika zinapokea watu nyingi in thousands. Na kitu inaonekana kabisa ni kitu ya wema kwa hizo nchi. Hawana means in terms of finances, lakini wana hiyo wema. Hiyo kitu inakosekana kabisa in comparison to numbers, number hizo inafika huko. Na kitu ingine ni kuangalia, ni kufundisha watu sababu na benefit, faida ya uhamiaji.
Wewe mwenyewe kabla kuja hapa Ulaya ulipitia mataifa kadhaa kama mkimbizi. Kwa uzoefu wako, mapokezi uliyapata vipi?
Nilipitia Uganda, nilipitia na Rwanda. Kitu naona ya kwanza unaona ni haki ya kisheria ya kupokelewa. Ingawa kuna shida ya security, lakini hiyo kitu inaonekana kabisa watu wanakuja na wananchi hawana wasiwasi mkifika kwa hizo nchi. Lakini huku kuna kitu kubwa sana ya kutokuheshimiwa. Kitu ya kwanza unaingia gerezani, iko kama gerezani kweli kabisa ukifika huku. Na watu kama unaona watu walikufa kwa miezi 6 tu, watu 500 wamekufa baharini. Kuna kitu ingine in Africa, kwa African countries unaona kitu ya huruma. Hiyo ni kitu ingine ya madili ya huruma. Hawana hiyo security, hawana hiyo means, lakini wanapokea watu vizuri kabisa. Niyo difference mimi naona kabisa kwa hiyo kwa wakati nimefika nchi.
Shukran, shukran, shukran sana. Ni Alex Mvuka Ntunga ambaye yeye mwenyewe amepata uzoefu kama amepitia madhila ya kuwa mhamiaji.
Thank you.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya muungano ya Ethiopia imefungua bunge la 10 katika mji wa Mekele ulioko kaskazini mwa nchi hiyo. Chama cha People's Revolutionary Democratic Front kitachagua mwenyekiti mpya atakayekuwa waziri mkuu. Waziri Mkuu Haile Mariam Desalegn alishika hatamu ya uongozi baada ya Meles Zenawi kufariki dunia mwaka 2012. Umoja wa Mataifa umesema utamaduni wa kusherekea Zwarte Piet ama Black Pete nchini Uholanzi unawakejeli watu wenye asili ya Afrika na umetoa wito kwa serikali ya Uholanzi kurekebisha. Nchini Uholanzi, sherehe za Black Pete huadhimishwa sambamba na St. Nicholas mwezi wa Disemba, ambapo mhusika huyo huigizwa na mzungu aliyejipaka rangi nyeusi. Katika moja ya visiwa vya Caribbean cha Dominica, watu takriban 25 wamefariki dunia katika maporomoko ya udongo baada ya mvua kubwa kunyesha. Wakazi walikufa nyumba zao ziliposombwa na tope eneo la kusini mashariki mwa kisiwa hicho. Picha kwenye televisheni zilionyesha magari yakielekea barabarani. Huko Puerto Rico kumetokea maporomoko ya udongo kadhaa, nyaya za umeme zilikatika na kuacha watu majumbani bila umeme. Vita vya Sudan ya Kusini vimeacha mamia kwa maelfu wamekufa huku watu milioni 2 wakiachwa bila makazi. Katika mji mkuu Juba ambao haujashuhudia vita, watu wanajitahidi kuendelea na maisha kama kawaida. Hata hivyo, uchumi uko mashakani. Tatizo kuu ni uhaba wa fedha za kigeni kama dola inayosaidia kuagiza bidhaa kutoka nje. Eid Saif ana maelezo zaidi.
Kiwanda pekee cha pombe cha Sudani ya Kusini kinachotishiwa kufunga. Biashara yake imeshindwa. Tatizo ni kwamba kimeshindwa kukusanya fedha ya kigeni kununulia vifaa vinavyohitajika na mafuta. Kilipofunguliwa mnamo mwaka 2009 kilikuwa tumaini la uchumi wa Sudani ya Kusini. Hii leo wafanyakazi wake 400 wanakabiliwa na kupoteza ajira na biashara kilichoanzisha huenda ikaishia hapa.
Between the diesel and our forex shortage.
Mafuta ya dizeli na ukosefu wa sarafu ya dola, ina maana tuna majuma machache kabla tufunge biashara.
Biashara ya mafuta ndiyo kubwa katika nchi hii, lakini viwango vya uzalishaji na bei vimeathirika mno. Pamoja na hayo, serikali imekubaliana na Sudan kugawana mapato.
I do not want to scare people.
Sitaki kuwatisha watu, lakini serikali haipokei fedha inazostahili. Kwa kila pipa linalopitia Khartoum hutozwa dola 24 na senti 10. Kwa hiyo ikiwa bei ya pipa moja ni dola 30, pato la serikali ni dola 5 na senti 90 tu.
Sarafu pekee inayopatikana katika benki za hapa ni pauni ya Sudani ya Kusini. Wanategemea benki kuu kuwagawia dola ingawa hazipatikani kwa wingi. Watu wengi wanaishtumu serikali kwa matumizi ya kupindukia kugharamia vita pamoja na ufisadi uliokithiri.
First priority security, then you come to delivery of services like
Kwanza ni kwa usalama wako. Pili, huduma za umma kama vile elimu, afya na kadhalika.
we may have more money going
Lakini tunatumia kiwango kikubwa kwa gharama za vita.
fight the war.
Hiyo ni sawa. Nchi yoyote inaweza kufanya hivyo, lakini sio kama watu wengi wanavyokisia huko nje.
But it's not people see outside there.
Katika maeneo ya Sudani ya Kusini yasiyo na vita kama Juba, wafanyabiashara wana matumaini kuwa wanaweza kufanikiwa, lakini uhaba wa fedha za kigeni unawapa shida. Mjini Juba, wateja na wafanyabiashara wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Siku ya Jumatano, Rais Salva Kiir alitia sahihi mpango wa amani baina ya makundi yanayokinzana. Swali kuu ni kama hilo linaweza kutekelezwa, lakini huenda hatua hiyo ikafungua njia za kupokea misaada kutoka Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani. It's Safe, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Juhudi za uokozi zimekuwa zikifanyika katika mwambao wa Libya baada ya boti mbili zilizokuwa na watu 500 kupinduka karibu na bandari ya Zuwara. Mamia ya watu hawajulikani walipo na inahofiwa huenda wakawa wamekufa. Taarifa zisizothibitishwa zinasema kiasi cha miili 100 iko katika hospitali ya Zuwara. Maelfu ya watu wameuawa katika vita vya Sudani ya Kusini huku watu milioni 2 wakiachwa bila makazi. Pamoja na hayo, uchumi nao uko mashakani kutokana na uhaba wa fedha za kigeni. Kaimu waziri wa ulinzi wa Afghanistan ameiambia BBC kwamba vikosi vyake vya usalama vinakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na kuondoka kwa majeshi ya NATO nchini humo. Mapema wiki hii wa Taliban wameuteka mji wa Musa Qala ulio katika jimbo la Helmand. Pia katika kipindi cha hivi karibuni wa Taliban wamesonga mbele katika jimbo la Kunduz lililo kaskazini mwa nchi na hata kufanya mashambulizi kadhaa katika mji wa Kabul. Suluma Kasim ana maelezo zaidi.
Wataliban wakionyesha uwezo wao wa kijeshi. Katika video hii ambayo haikuthibitishwa, wanamgambo hao wanaonekana wakionyesha utiifu wao kwa kiongozi wao mpya Mullah Akhtar Mansur. Huenda kukawa na mgawanyiko ndani ya kundi hilo, lakini Wataliban wanasonga mbele na kupata mafanikio katika sehemu mbalimbali nchini. Mafanikio yao hivi karibuni kabisa ni kutekwa kwa wilaya ya Musa Qala iliyo katika jimbo la Helmand. Wakati mmoja wilaya hii ilikuwa ni ngome ya Taliban na kitovu cha biashara ya kasumba nchini humo. Wilaya hii ya Musa Qala imekuwa ni eneo muhimu kwa wanajeshi wa jumuiya ya kujihami NATO baada ya kutekwa kutoka mikononi mwa wanamgambo hao. Lakini hii leo limerejea tena mikononi mwa kundi hilo la wanamgambo. Mapema mwezi huu wa Taliban wamefanya mashambulizi kadhaa mjini Kabul. Zaidi ya wiki mbili zilizopita, bomu lililokuwa limetegwa kwenye gari lililipuka katika eneo la ukaguzi karibu na lango la kuingilia uwanja wa ndege.
Kaimu waziri wa ulinzi anasema majeshi ya usalama yamezuia mashambulizi mengi, lakini imekuwa ni shida sana baada ya vikosi vya muungano kujiondoa.
Katika kipindi cha mwaka mmoja unachukua jukumu huku kukiwa na upungufu wa uwezo wa watekelezaji, lakini inaonyesha jinsi tulivyokuwa na nguvu.
Lakini je, si mtu anaweza kuona kuna pengo katika usalama?
Sikubaliani na hilo. Hakuna pengo katika usalama. Pengo liko katika uwezo. Ni vigumu na ni changamoto kubwa, lakini nafikiri vikosi vya usalama vya Waafghani viko imara zaidi.
Wanajeshi wa Afghanistan sio wanakabiliana na mgambo wa Taliban tu, lakini kuwekwa kwa kundi la Daesh au kundi hilo linajiita Islamic State ni tishio kubwa. Lakini kuzorota kwa hali ya usalama inaonyesha changamoto zinazokabili wanajeshi nchini humo. Pia inaonyesha nini linaweza kutokea ikiwa hataweza kuzuia vilivyo mashambulizi haya. Suluma Kasim, BBC.
Sherehe za kuadhimisha miaka 10 tangu kimbunga Katrina kilipoathiri eneo la New Orleans, Marekani zinaendelea. Katrina ndilo janga kubwa kabisa kuikumba Marekani na serikali ililaumiwa sana kutoweza kukabiliana na athari za kimbunga hicho. Kasim Kaira ana maelezo zaidi.
Miaka 10 baada ya janga kubwa zaidi kukumba Marekani katika karne hii, Rais Obama amekwenda New Orleans kuona mji huo unavyoendelea vipi. Alizuru eneo la Treme, kitongoji kinachokaliwa zaidi na Wamarekani weusi, ambako kuna majengo mapya kwa wale waliopoteza makazi yao. Kimbunga Katrina kiliwaacha watu milioni 1 bila makao baada ya mafuriko kuufunika takriban 80% ya mji huo na kusababisha hasara iliyokisiwa kuwa zaidi ya dola milioni 100. Rais Barack Obama alipokelewa kwa shangwe na wakazi wa mji huu, naye akasifu ujasiri wao na subra vilivyowawezesha kuendeleza maisha yao baada ya haya yote.
You are an example of what is possible when in the face of tragedy and in the face of hardship, good people come together to lend a hand
Nyinyi ni mfano mzuri wa matumaini licha ya kukabiliwa na dhiki na hali nzito. Watu wazuri hujiweka pamoja na kusaidiana ili kujenga tofali kwa tofali, ukuta kwa ukuta, kitongoji baada ya kitongoji, ili kujenga mustakabali mzuri.
and brick by brick, block by block, neighborhood by neighborhood, you build a better future.
Barack Obama ni mmoja kati ya marais watatu wanaotarajiwa kuhudhuria maadhimisho ya miaka 10 tangu kimbunga cha Katrina kulikumba eneo hilo. Rais mstaafu Bill Clinton anatarajiwa Jumamosi, naye rais mstaafu George W. Bush aliyekuwa rais wakati kimbunga hicho kilipotokea amezuru shule moja huko. Lakini mapokezi yake huko hayakuwa mazuri, kwani serikali yake ililaumiwa kutowajibika ipasavyo kukabiliana na maafa hayo yalipotokea miaka 10 iliyopita. Kasim Kaira, BBC.
Baada ya muda mchache tutakuletea taarifa za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Na kabla kwenda katika taarifa za michezo, habari zilizotufikia hivi punde: mahakama huko Marekani imempa hukumu ya kifungo cha miaka 15 Mkenya Mohamed Hussein Said mwenye umri wa miaka 27 na mkazi wa Nairobi baada ya kupatwa na hatia ya kuunga mkono vitendo vya kigaidi kwa makundi ya Al-Qaeda nchini Iraq. Na sasa tuelekee kama nilivyoambia katika taarifa za michezo. Katika mashindano ya dunia ya riadha mjini Beijing leo, mwanariadha wa Uholanzi Dafne Schippers alimshinda Elaine Thompson kutoka Jamaica na kuchukua medali ya dhahabu katika mbio za mita 200 kwa kinadada. Dafne ambaye alipata medali ya fedha katika mbio za mita 100 alipokuwa wa pili nyuma ya mwanariadha mwenzake kutoka Jamaica Shelly Ann Fraser-Pryce siku ya Jumatatu leo alimaliza mbio hizo za mita 200 kwa muda sekunde 21.63, huu ukiwa ndio muda wa kasi zaidi kuandikishwa na mwanamke katika kipindi cha miaka 17. Elaine ilibidi aridhike na medali ya fedha na mwanariadha mwenzake kutoka Jamaica, bingwa mara mbili wa Olimpiki Veronica Campbell Brown alichukua medali ya shaba. Klabu ya soka ya Tottenham ya Uingereza itabidi ipange safari ndefu kufuatia draw ya michuano ya Europa iliyofanyika leo. Tottenham italazimika kwenda Azerbaijan. Imepangwa katika kundi J pamoja na timu za Monaco, Anderlecht ya Ubelgiji na FK Qarabag ambayo hucheza mechi zake katika mji mkuu wa Azerbaijan, Baku. Habari zaidi kuhusiana na Tottenham ni kwamba klabu imemsajili mchezaji wa Korea Kusini Son Heung-min kutoka klabu ya Ujerumani ya Bayer Leverkusen.
Kijana huyo mwenye umri wa miaka 23 aliweza kuifunga Leverkusen magoli 29 katika mechi 87 tangu kujiunga nao kutoka Hamburg mwaka 2013. Tukirudi katika draw ya Europa, Liverpool pia itakuwa na kibarua kigumu kwani itacheza na Rubin Kazan ya Urusi, Bordeaux ya Ufaransa na klabu ya Uswizi Sion katika kundi B. Celtic ya Uskochi itakuwa katika nafasi ya kukutana na Robin van Persie na timu mpya ya nani Fenerbahce na Ajax ya Uholanzi na Molde kutoka Norway katika kundi A. Kuhusiana na draw hiyo, makamu wa rais wa klabu ya Monaco amependezwa na orodha ya timu zitakavyochezwa.
We're very happy because there were critics that said, okay,
Tumefurahi sana kwa kuwa kuna wale waliokuwa wakisema ikiwa tutacheza katika ligi ya Europa sio ya kusisimua hivyo na haina ushindani mkubwa kama ligi ya klabu bingwa. Lakini nadhani hili ni kundi lenye nguvu na tuko tayari, lakini litakuwa kundi gumu na mashindano ya kuvutia tutakaposhindana dhidi ya Tottenham, Anderlecht na hii timu mpya ya Azerbaijan.
Anderlecht and this new team from Azerbaijan.
Naam, na sasa tuingie katika burudani kidogo. Kama tuna msanii leo ni Mtanzania lakini yuko hapa anaitwa Francia Chengula. Mbali na kwamba ni msanii lakini vile vile ana shahada ya uzamili ya sheria na vile vile anafanya kazi polisi. Atatueleza zaidi, lakini kwanza hebu tupate kionjo kidogo cha mziki wake.
Tangu tulipojuana, moyoni umenibana, maisha yangu yamefana, na shida sioni sana. When I walk I feel great. You're my friend, my best mate. With you I feel so safe. I wanna celebrate my heart, my soul, the beat.
Haya, mambo ya Francia hayo. Francia Chengula, naona bado watu wananogewa wanataka kuicheza. Karibu sana Francia. Najua uko hapo Uingereza na unajihusisha na mziki.
Asante sana.
Hebu niambie soko la mziki hasa kwa watu ambao sio Waingereza hapa Uingereza inakuwa vipi?
Kwa kweli ni ngumu sana, labda kwa sababu pia na mimi bado sijawa, mziki wangu bado haujaenea sana na bado sijajulikana kwa kiasi hicho. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa sababu inabidi mara nyingi ni kama nifanye marketing mwenyewe na kwa watu wachache ambao wananifahamu na wanafahamu kwamba ninaimba, kwa hao ndo labda wananialika kwenda kuimba kwenye events zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni taratibu sana, unless kama ni mtu ambaye unajulikana na ni mwimbaji mkubwa, then inakuwa rahisi kupata labda mialiko na kuweza kutengeneza pesa.
Nimesikiliza nyimbo zako, kwa mfano huu ambao umetoka, kuna sehemu umechanganya Kiingereza na Kiswahili. Kwa nini?
Kwa kweli katika nyimbo zangu zote ambazo nimeimba zote ni za Kiswahili, na kwa sababu ninaishi hapa Uingereza, kuna watu ambao walikuwa wananipa challenge kwamba wanapenda nyimbo zangu lakini hawazielewi. Kwa hiyo nikawa najaribu kwamba kwa sababu sitaki niache kabisa kuimba nyimbo za Kiswahili kwa sababu ninapenda Kiswahili. Nikawa najaribu ni kama nichanganye ili kidogo iwe na balance kwa watu ambao wanajua Kiswahili na Kiingereza.
Kwa kifupi sana, imekuwaje wewe unafanya kazi polisi na bado unafanya sanaa?
Kwa sasa hivi bado mambo ya usanii yani ni kama nafanya kama yani spare time kwa kweli, kama hobby, na bado sijawa yani busy kuweza kuacha kazi na kuendelea kwenye usanii.
Hebu tupe kionjo kidogo cha mziki wako mwenyewe tukusikie live na sauti yako.
Okay, wimbo gani wowote ule mnaotaka?
Wowote wowote unaotaka, au huu ambao tumetoka kuonyesha.
Bahari tumevuka, mawimbi tumepita, mkono umenishika na mimi sioni shaka. With you I never feel so wrong. You are in charge and in control. I never wanna go solo. I'm in love with you. Yeah.
Shukran sana, shukran sana. Huyo ni Francia Chengula, na tunakuacha na mziki wake na kutakieni nyote mlale unono na weekend njema, na nakuacheni basi na kibao chake hicho.
Bahari